Mungu anaongoza watu wake kupitia sauti yake. Mungu anaongoza watu wake kupitia sauti yake. Na hapa nitataja mambo kama manne. Mungu anaongoza watu wake kupitia sauti yake. Kule tulisema neno, hapa nimesema sauti. Na sauti hii inaweza ikaja kwa njia kama nne. Njia ya kwanza, sauti hii inaweza ikaja waziwazi, ukaisikia waziwazi. Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Utaona Biblia inasema Samueli alikuwa amelala usiku. Mungu akaja akamuita Samueli, akamuita mara ya kwanza. Samueli akaenda kwa Eli, akamuita tena Samueli. Samueli akaenda kwa Eli, akamuita tena Samueli. Samueli akaenda kwa Eli. Eli akamwambia, safari Mungu akija, sema Bwana niko hapa, mtumishi wako niko tayari kusikiliza. Na leo ndio maana nimekuambia na kufundisha njia za Mungu ili ujue Mungu akikuita uende. Kuna wakati unakuja kwangu, pastor, ni kama vile umeniita, sijakuita, Mungu amekuita, ila wewe ni muoga muoga. Pastor, hili jambo Mungu ameniambia nisipolifungia siku 50 kwanza siwezi kulifanya. Siku 50. Haya. Kwa hiyo ya kwanza ni sauti inakuja waziwazi. Sauti inakuja waziwazi. Na sauti hiyo inaweza ikakuongoza waziwazi kabisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Sauti ambayo inakuja waziwazi, sauti ambayo inasikika kabisa, an audible voice. Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema siku moja Sauli alikuwa ameomba barua, anaelekea Dameski kwa ajili ya kuwatenda vibaya baadhi ya wanafunzi wa kanisa. Anasema akiwa njiani, ghafla nuru kubwa kutokea juu ikamwangazia, ikampiga. Alafu baadaye Yesu akaongea akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Baadaye akamwambia, toka hapa nenda mpaka mjini, kuna mtu atakueleza mambo yapasayo kutenda. Kwa hiyo kuna wakati tutasikia sauti waziwazi. Na mimi nimekutana na baadhi ya watu, Mtu mwingine anaweza kuambia nilikaa siku moja ndani nikiwa nimekaa labda usiku, nikasikia sauti inaniita, na ilivyoniita ikaniambia 1 2 3 na nikaandika. Hiyo inawezekana kabisa, hatuikatai, inawezekana kabisa. Mwambie jirani yako inawezekana kabisa. Mtikise, mwambie inawezekana kabisa. Anayesinzia mtikise, mwambie inawezekana kabisa. Mungu akaongea na wewe waziwazi. Sasa kuna watu wengine ambao Mungu aliongea nao waziwazi, walichosikia ni radi. Walichosikia ni radi, walichosikia wengine ni ngurumo. Ah, bwana nimesikia ngurumo. Kumbe kuna wakati hata hizi ngurumo zinapiga, sisi tunasikia ngurumo, ila kuna watu wanasikia sauti ya Mungu. Kwa kuna wakati Mungu anaongea kupitia hata matukio. Pokea neema ya kumuelewa Mungu na kumsikia Mungu katika jina la Yesu. Hata sauti ya Mungu ingejificha kiasi gani, pokea neema ya kuijua na kuisikia katika jina la Yesu. Njia ya pili ambayo sauti ya Mungu inaweza kukujia ni kwa njia ya ndoto. Ni kwa njia ya ndoto. Ni kwa njia ya ndoto. Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha Mariamu kwa siri. Imagine Yusufu anaingia kwenye mpango wa kumwacha mtu kwa siri, kwa siri, kwa siri, akiwa anawaza hayo. Yani jambo hili lilimpa mawazo Yusufu kiasi kwamba alilala akiwa anawaza. Yani mawazo haya aliwaza, akawaza, akawaza mpaka yakampeleka kwenye usingizi. Na akiwa kwenye usingizi bado alikuwa anawaza akiwa kwenye usingizi. Anasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Yani mpaka katika ndoto alikuwa anafikiri, anawaza. Akili haijapumzika. Kuna watu mko hapa akili haipumziki. Yaani unaweza kupumzisha mwili lakini akili yako haijapumzika. Wakati mwingine ujue namna hata ya kupumzisha akili yako. Mkabidhi Mungu mambo yako, mkabidhi Mungu mawazo yako na njia zako zitathibitika. Mkabidhi Mungu mawazo yako, mkabidhi Mungu njia zako, mkabidhi Mungu kazi zako. Kuna wakati usifikie mahali pa kujisumbua sana. Ukiona mtu anajisumbua sana ni ishara ya kwamba hajakutana pia na Yesu. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake mojawapo ya ishara ya kwamba umekutana na Yesu kwenye hilo jambo, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye uchumi, ni kuona pumziko. Na pumziko hili linaanza kwenye nafsi yako, kwenye akili. Upate utulivu wa ndani kwanza. Yaani kuna mtu anawaza, utahisi dunia nzima, yaani ni kama vile dunia nzima imemuelemea. Akitoka kuwaza kodi, baada hapo atawaza mjomba wake alivyomsema kwenye kikao cha ukoo mwaka 2008. Akitoka hapo atawaza jinsi ambavyo jirani yake alimjibu mwezi wa pili, mpaka leo bado anacho. Na mojawapo ya mavitu yanafanya watu wanaumia ndani ni mauchungu, mauchungu. Unahifadhi hifadhi ulisemwa, ulisema, uliumizwa, achia. Mojawapo ya njia ya kupona kwenye uchungu ni uwe tayari kuachia. Usipoachia uchungu utakumaliza. Waibrania ngapi? 12. Anasema na shina la haki. No, anasema ni kama vile ondoeni uchungu. Shina la uchungu lisije likifanya kitu pale. Andikeni tu hata shina la uchungu mnipatie ile andiko nalitaka. Uchungu umebeba watu, una babu yako. Babu yako mwenyewe alishakufa. Unaye bado uko ndani hujamwachia. Una mjomba wako naye alishakufa, bado unaye. Una sijui nani naye alishakufa, bado unaye. Yaani unampaka watu waliokufa umeweka ndani ya moyo wako. Moyo wako huo umetunzia vitu vya ovyo sana. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Kwa sababu chemchemi za uzima zinatoka kwenye moyo wako. Moja ya sehemu ambayo hutakiwi kumruhusu mtu akakaa sana kwa muda mrefu, aliyekukwaza, aliyekuumiza, ni kwenye moyo wako. Usimruhusu mtu aliyekukwaza au aliyekuumiza akakaa kwa muda mrefu kwenye moyo wako, kwa sababu kadri anavyozidi kukaa ndivyo uchungu unavyozidi kuongezeka. Na uchungu ukizidi kuongezeka, hii hapa Waebrania 12 mstari wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likafanyeje, likachipuka na kuwasumbua. Maana yake ishara moja wapo ya mtu ambaye anasumbuka sumbuka kwenye mambo na kwenye maisha ni mtu ambaye shina la uchungu limeota ndani yake. Lakini pia ishara ya mtu ambaye anaanza kupungukiwa na neema ni hii, anasema mkiangalia sana mtu asije akapungukiwa na neema, shina la uchungu likachipuka. Maana yake shina la uchungu likichipuka, neema inapungua. Alafu kingine anasema na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Ukianza kuwa na uchungu utaanza kunajisi watu wengine. Kwa sababu kama uliumizwa, mfano umeumizwa na baba mchungaji hapa. Umeumizwa na baba mchungaji hapa. Sasa najitolea mimi mfano, au nimtolee mfano baba. Nimtolee mfano baba. Na baba najua anaweza akaniita akanichapa. Kwa hiyo haya niachie mimi na baba tutayamaliza. Umekwazwa na baba kwa mfano. Na umeumia, na bahati mbaya ni kwamba Biblia haijaweka, Biblia imesema ole wake akwazae na akwazikae. Yaani hakuna unafuu kwa muuzaji na mnunuzi. Hakuna unafuu. Kwa hiyo ukikubali kukwazika, Biblia imeweka ole. Ukikubali kumkwaza mtu na yeye pia Biblia imeweka nini? Ole. Kwa hiyo unakuta umekwazwa na baba, lakini unatembea ukiwa umefura, ndani umejaa mauchungu, umejaa. Baada ya muda utamchukua na mshirika mwingine, utamuita Lucy. Utamwambia Lucy, unajua nini? Njoo nikueleze nina ubuyu hapa. Baba alivyo. Baba. Hey. Kama kuna watu baba sio mtu. Lucy ukimwambia nafikiri Lucy ataweza kulibeba hilo jambo. Hawezi kulibeba. Utamwambia mwisho wa siku usimwambie mtu. Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kutokumwambia mtu. Umemwambia alafu unayemwambia unamwambia naye asimwambie nani? Unajua kitakachotokea nini? Na yeye atamtafuta mtumishi wa Mungu Gibson. Atamwambia unajua nini? Baba. Hey, tena bahati mbaya kadri habari inavyozidi kwenda ndivyo inavyozidi kuongezeka pia. Yaani utukufu wa hiyo habari unazidi kufanyeje? Kuongezeka. Nasema uongo, nasema kweli? Nasema uongo, nasema kweli? Kwa sababu Lucy niliyemwambia mimi, Lucy ana namna yake ya kukolezea habari. Kwa hiyo kuna namna yake pia anataka akolezee habari ionekane ni ya moto ya moto. Na katika kukolezea lazima kuna kitu ataongezea. Umbea na uongo mara nyingi, umbea huwa vinaenda na uongo mara nyingi. Yaani kuna wakati lazima utaongezea na uongo tu. Na yeye atamwambia mtumishi wa Mungu Gibson usimwambie mtu. Mtumishi wa Mungu Gibson atajikaza, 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 atajikaza. Baba hatujui unaweza kujikaza kwa muda gani. Ila anajua kuna siku na wewe itafika utasema labda hili jambo acha nimshirikishe kiongozi wa praise. Anapenda kutembea sana na mchungaji. Kiongozi wa praise njoo. Unajua nini? Pastor. Hey, usimuone kwenye ile suti alivyo. Yule ni mchafu, ni mchafu. Ila aliyetoa maneno ya kwanza alitoa tu kwamba pastor amemkwaza kwenye eneo la sadaka. Ila kadri habari inavyozidi kwenda ikifika huku, pastor ni mchafu usiseme. Majeshi, majeshi. Mnanielewa vizuri eh? Mnanielewa vizuri eh? Moja wapo kati ya kitu kinazuia ukuaji kwenye kanisa ni maneno maneno. Na nakuomba usiwe balozi ya maneno maneno yote yanayopitishwa chini chini kuhusiana na mchungaji, kuhusiana na kiongozi yote, katibu, mwenyekiti, mtu yoyote, usiwe balozi wa hayo maneno. Kama hayatakuwa yanalenga kumsaidia huyo mtu, msiongee. Na kama yanalenga kumsaidia, mkimaliza kuongea mumsaidie. Kwa hiyo ukija kuongea pia na mimi, unakuja kuongea na mimi habari za Pastor Sarah, uwe tayari pia kwamba tutachukua hatua za kumsaidia. Kama hauko tayari tuchukue hatua za kumsaidia, usije kuniambia. Bakia na ubuyu wako hivyo hivyo. Bakia na ubuyu wako hivyo hivyo. Kwa sababu furaha yangu mimi siwezi nikawa najenga na kubomoa kwa wakati mmoja. Nitakuwa ni mtu asiyekuwa na hekima. Mimi nasema mwanamke asiyekuwa na hekima uibomoa nyumba yake kwa nini? Kwa mikono yake. Siwezi kujenga kanisa niwajenge Jumapili niwabomoe Jumatatu kwa kuwasema. Siwezi. Kwa hiyo ukija kwangu hakikisha pia tuko tayari kumsaidia. Unataka kuona nini? Mabadiliko kwa huyo mtu. Majeshi, majeshi. Na hili jambo nilijifunza kwa baba. Baba uende ukamwambia kitu. Baba umwambie kitu. Eti umpelekee habari za Pastor Sarah. Hapo hapo atampigia simu, atamwambia subiri hapa tuongee naye. Atampigia simu. Baba anaga umbea. He, yani kama una umbea wako bakia nao hivyo hivyo mtu wa Mungu. Na Mungu akusaidie umeze. Hebu meza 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 meza. Baba umwambie umbea. Baada ya hapo tena sijui hata nisemeje. Kwa sababu baba unavyoona ananyoosha kwenye serikali hivi, ndivyo anavyonyoosha pia kwa mtu mmoja mmoja. Makindi siku hizi unalala sana, hata kubembeleza kwambia mwanangu siku hizi unaupiga mwingi. Hakuna unaupiga mwingi, unalala ni unalala.
Punguza uvivu ni punguza uvivu. Kwa hiyo akiwa anaongea kwa habari ya Tanzania huko amen, ila akiwa anaongea kwa habari yako unanyong'onyea kwa sababu sio ya kwako. Siku moja baba alikuwa tuko naye pale ofisini kwa na Pastor Filipo. Baba akasema kitu fulani. Nikamuuliza, sasa baba, sisi sasa wachungaji tutafanyeje? Baba akanijibu akiwa anaondoka. Akasema mwanangu, akanijibu tena, akanijibu kwa andiko. Hilo andiko nilikuwa nalitumiaga kuhubiri, ila siku hiyo liliniingia likanichoma. Nikasema sasa baba ndio ananiambiaje hivi? Lakini baadaye nikakumbuka hata mimi nawaambiaga watu ile andiko. Kwa hiyo nikagundua kumbe kuhubiria watu kitu ambacho pia na wewe akija kusaidia ni changamoto na yenyewe pia. Lakini kuanzia siku hiyo baba alinisaidia kutokea hapo. Na nimepona. Na wewe upone kwa jina la Yesu. Usikubali kuwa na uchungu ukabeba beba watu kwenye moyo wako. Mungu analeta sauti yake kupitia ndoto. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anawaza, tulitokea pale kwenye kuwaza. Akawa anawaza mpaka analala anawaza. Malaika wa Bwana akaja akamsaidia, akaja kwa njia ya ndoto. Akaanza kumuonyesha, akaanza kumuelekeza. Kwa hiyo Mungu akamwendea Yusufu kwa njia ya ndoto, akamwelekeza ya kwamba akubali kuambatana nani? Na Mariamu. Kwa hiyo Yusufu anakubali kuambatana na Mariamu baada ya kupokea ndoto. Baada ya kupokea ndoto. Lakini pia ngoja nikuonyeshe kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Ile andiko nalipenda sana kwa sababu nataka uone moja ya kitu ndoto zinafanya. Moja ya kitu ndoto zinafanya. Ayubu sura ile ya 33 mstari ule wa 14 mpaka ule mstari wa 17. Jambo hili nataka ulielewe kwa undani, ndio maana nakupa maandiko mengi ili sio tumelielezea juu juu, kwa sababu sina mpango pia wa kulifundisha karibuni, labda Roho wa Bwana aseme tena. Anasema kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu afanyeje? Ajali. Kwa hiyo kinachofanya Mungu aendelee kuongea ongea hilo jambo mara nyingi ni kwa sababu kuna mtu anakuwa afanyeje? Ajali. Ukiona nabii nyingi kwa habari ya Tanzania pia zinazidi kutokea na kutokea na kutokea, ujue wahusika wanaohusiana na hilo jambo au kuruhusu hiyo sauti ya Mungu ifanye kazi hawajali. Na unajuaje hauijali sauti ya Mungu? Sio kumwambia Mungu sijali au kumwambia Mungu sitaki au kutokujali sauti ya Mungu ni kutokuichukulia kwa uzito sauti ya Mungu. Yaani Mungu akisema hauichukulii kwa uzito, yani hautetemeki hata ushtuki, yani hivyo, yani unachukulia kwa wepesi wa wepesi, kirahisi rahisi yani. Na kwa tafsiri yake ni kwamba hata utii wako utakuwa ni wa reja reja. Utii, kuna kitu unaweza ukachagua kutii na kingine ukaacha. Kuna kingine unaweza ukachagua kutii na kingine ukaacha. Hivi kutokuchukulia sauti ya Mungu kwa uzito ni kutokuijali sauti ya Mungu. Itaathiri hadi utii wako. Lakini jambo lingine anasema mstari wa 15. Angalia Mungu anasema kwa njia gani? Mstari wa 15 anasema katika ndoto. Katika ndoto. Kwa hiyo siku unapolala ni fursa na ni wakati mwingine wa kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana mimi nataka nikuombee uwe unamsikia Mungu mchana na usiku kwa jina la Yesu. Hata ukilala hautakuwa umepoteza muda, ni fursa ya kuisikia sauti ya nani? Baba wakati fulani alinifundisha mambo matatu, akaniambia unapolala usiku ni fursa ya mambo kama matatu. Cha kwanza ni fursa ya malaika wa Mungu wauishe mwili wako, waurepee mwili wako. Kuna kiungo kilikuwa kimeanza kupata shida, kuna sehemu ya mwili wako ilikuwa imeanza kuzeeka zeeka, kuchaka chaka. Huo usiku anabidi wafanyie service kama gari limeenda service. Lakini cha pili, kwangu nikilala usiku mimi ni fursa ya kumsikia Mungu. Sipotezi muda. Sipotezi muda. Wewe ndio unachukulia kulala ni jambo fulani hivi, yani unachukulia jambo fulani, ndio maana unapenda kulala lala ovyo. Ukipanda daladala tu kidogo na yenyewe umelala. Na ndoto zako sasa ukilala ni kama vile uko Ngorongoro. Sio muda utaona paka pori wanakukimbiza. Baada ya hapo utaona umeteremkia kwenye bonde fulani lina twiga twiga wengi na ni kama vile wanataka kukukanyaga. Baada ya hapo utaona kama vile umetokea kwenye pango au kwenye kichuguu fulani kina siafu wanatoka wanaanza kukukimbiza. Wewe kwenye ndoto unakimbizwa hadi na siafu. Ni mzima kweli kiroho wewe? Ni fursa, unapolala usiku ni fursa ya Mungu kuongea na wewe. Na kuna aina ya ndoto hautaziota mpaka umejaa roho wa Mungu. Ndio maana Yoeli anasema katika siku za mwisho, anasema roho wa Mungu atakuja juu ya watu na wazee wataota nini? Maana yake kuna aina ya ndoto zinamjia mtu aliyejaa roho. Kama umejaa roho, yale mandoto ya kulishwa mavyakula ya kimizimu na ya kichawi hayatakutokea tena kwa jina la Yesu. Unavyosema amina ndio tunaifutilia mbali, hayatakutokea tena kwa jina la Yesu. Sema amina ya sauti, sema amina ya mamlaka. Amen. Unalala usiku, unaota unakimbizwa, unaota umekaliwa, unaota unakabwa, unaota uko unakimbizwa. Tena angalia sasa wachawi walivyo ajabu. Yaani wanakukimbizia hapo hapo kanisani. Unaota umejificha kwenye madhabahu hivi, ni kama vile kuna mtu anakuwa amekuona. Unahama hapo unakimbia, unaenda tena sehemu nyingine. Najua nikiuliza ni wangapi wamewahi kuota, mpo ila hamtanyoosha. Mimi nimewahi kuota hizo ndoto kwamba nakimbizwa alafu najificha alafu wananiona alafu natoka tena nakimbia naenda tena sehemu nyingine. Hizo nimewahi kuziota. Na wale watu hata ukikimbia ukakaa kwenye gorofa, wanapanda gorofa chap chap, wameshafika juu.
Si mnanielewa? Lakini hizi ndoto ni ngeni kwenu, ila kuanzia leo hautaziota hizi tena katika jina la Yesu. Safari hii ukiota ni wewe unakimbiza na sio unakimbizwa kwa jina la Yesu. Safari hii ukiota ni wewe unafunga na sio unafungwa kwa jina la Yesu. Ndugu mmoja nikipata ushuhuda wake, kila ikitokea kazi ya maana. In fact jana nilikuwa namwombea mama mmoja usiku wakati harusi inaendelea hapa, nilikuwa namwombea mama mmoja, anipigia akaniambia, "Pastor, mimi kila likitaka kutokea jambo la maana nitaota nakula." Na nikamuuliza unakula nini? Akaniambia hata sio vitu vya ajabu. Nitaota nakula pilau, nitaota siku nyingine nitaota nakunywa kahawa, nitaota siku nyingine nakula ndizi. Nikamwambia okay, sasa kula ndizi kwa nini sasa unatafuta? Kwani kula ndizi si kitu cha kawaida? Akaniambia pastor, nimegundua kila nikiota hiyo ndoto jambo langu ambalo nilikuwa niendelee kulifanya linaharibika. Lakini pia kila hiyo ndoto ikija, hali yangu ya kiroho inaanza kufanyeje? Kushuka. Nikamwambia mama, nisikilize vizuri. Chakula ni moja ya kitu kinatumika kununua vitu kwenye ulimwengu wa roho. Chakula kilimuondoa Adamu na Hawa kwenye bustani. Chakula kilinunua hatima ya Esau. Jaribu la kwanza shetani anampelekea Yesu akiwa mlimani amefunga. Jaribu la kwanza ni la kugeuza mawe yawe nini? Chakula, mikate. Chakula, kuna mtu chakula kimempoteza. Kwa nikamwambia pia jambo la pili, wakati nilikuwa naongelea roho wa Mungu akaniambia pia kwa sababu ya hizi ndoto wamemletea vidonda vikali vya tumbo ambavyo inafikia mahali huwa vinamuendesha kupita maelezo, anakuwa na maumivu makali yasiyoisha. Unaota hiyo. Yaani wewe kila ukiota unapiga vitu. Sio kila chakula ukiota kwenye ndoto kinamaanisha kitu kibaya, ila ukiona baada ya kutoka hapo kuna kitu kibaya kimetokea. Lakini pia jambo lingine nikamwambia, moja ya namna ya adui kukuingizia vitu ndani, ili mtu akuingizie sumu ndani, inabidi akuwekee sumu kwenye nini? Akuwekee kwenye nini? Chakula. Au basi kwa njia ya hewa. Lakini kwa njia ya hewa inaweza kumdhuru na yeye. Njia rahisi ambayo ilikupata wewe peke yako ni chakula. Unapolala adui kuna kitu anakuingizia, na kuanzia hapo unaanza kudhoofika. Kuna mwingine afya yako unakuta ilianza kudhoofika kwa sababu ya. Nikamuuliza pia unaotaga na watu wa aina gani? Alivyoanza kunieleza tuna wale aina ya watu wanaota, nikajua tu hiki ni kifungo tayari. Kila ukilala unaota kuna mtu anakuja analala na wewe. Analala na wewe. Analala na wewe. Analala. Na ukiamka asubuhi unaona kabisa mazingira yote ya kwamba kuna mtu alikuja na akalala na wewe ni halisi kabisa. Ile unalala usiku na unaota yale mandoto ya majini mahaba. Ngoja nikwambie mambo ambayo zile ndoto zinafanya. Cha kwanza, kila ukiota ile ndoto inaamsha tamaa za mwili kuanzia pale. Ukiamka utaamka na tamaa ya macho au tamaa ya mwili isiyokuwa ya kawaida. Au ndani ya hicho kipindi ambacho umeota ndoto, na kuna kipindi hapo utakipitia una struggle na hayo mambo. Mwingine itakurudisha kwenye tabia zako za zamani. Cha pili, ukiota aina hizo ndoto, cha pili, ukiroho wako unaanza kupoa. Huwezi ukaota ndoto za hivyo na ukawa muombaji mzuri. Huwezi ukaota pia ndoto za hivyo na ukaendelea kuwaka. Hakuna kuwaka, hakuna kuwaka. Shetani wengine anaanza kuwazima kwa kuwaletea ndoto za hivyo. Cha tatu, ndoto za hivi zikija, wengi uchumi pia unaanza kufa. Uchumi pia unaanza kufa. Uchumi pia unaanza kufa. Na kama mtu yuko kwenye ndoa, jambo la nne, anaanza kupoteza appetite na mwenza wake. Inakufa kwa sababu yale roho zote zina wivu. Roho zote kama Mungu alivyo na wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndivyo ambavyo na shetani naye pia ana wivu. Kwa hiyo yale maroho yanachokifanya, kwa sababu mume wako sio mwili kwanza, ni roho kwanza. Na wale wanakutaka na hawataki kushare, kama ambavyo mume wako hapendi kushare au wewe hupendi kushare, ndivyo ambavyo na yeye alivyo. Kwa hiyo yatakuondolea ile affection. Hujisikii tena, humfurahii tena, unaona tena tu umepoa tu. Jambo la nne, haya mandoto yakikujia, hasa wanawake, mara nyingi haya mandoto yanatumika kupandikiza. Unasikia mtu ana uvimbe la kizazi linatokeaga humo kwenye haya mandoto. Wengi utakuta ni hizo ndoto ameziota kwa mfululizo, kwa mfululizo, kwa mfululizo, baadaye wanakupandia. Yale mauvimbe mara nyingi ni mimba za kiroho, mapepo yanawekeza ndani yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafutilia mbali kila nguvu ya giza ambayo inataka kutumia lango langu la ndoto kwa manufaa yake. Nafutilia mbali kila nguvu ya giza kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa jina la Yesu. Na imeisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hautarudi kwenye haya mambo tena katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao adui amekuwa akitumia ndoto zao kuwaonea. Mungu akikusaidia, kuna wakati ataongea nawe kwa njia ya ndoto. Lakini pia nataka kuanzia leo usipuuzie ndoto unazoota. Usipuuzie ndoto unazoota. As long as wewe ni mtu wa Mungu na umejaa roho wa Mungu, usipuuzie ndoto unazoota. Hata kama usielewi, kiamka andika. Na ile kuona pia unalala unaota ndoto unaamka umesahau, na yenyewe pia sio nzuri kwenye afya ya kiroho, sio nzuri. Sio nzuri. Mimi Nimewahi kuelezea baadhi ya ndoto hapa tukiwa kwenye maombi haya tunaombea taifa. Kuna ndoto zingine bahati mbaya ni kwamba siotagi mimi ndoto nyingi. Ila nikiota ndoto, ukiona nimeota ndoto, siotagi ndoto nyingi, ila nikiota ndoto, hilo jambo tusipolishughulikia linatokea au litatokea hata tukifanyaje. Tukiwa tumeanza maombi na wachungaji pale, nikaota ndoto siku moja, nikaona ajali kubwa ya train inatokea. Niliwahi kuelezea pia hapa kwenye ibada. Nikamwambia nikiona ajali kubwa ya train inatokea, nikamwambia wachungaji, nikamwambia baba, tukaliombea ile jambo, tukaliombea, tukaliombea, tukaliombea na tukaamini Mungu ameepushia. Wiki hiyo nimeota, mimi nimeota wiki iliyopita, wiki iliyofuata ndio ile train letu la Pugu pale likapata ajali. Na wanasema lilikuwa lina abiria 1200, lakini hakuna waliopata, wanasema waliopata majeruhi ni abiria 10 tu. Hivi unajua ile treni ya Pugu ile inavyojaza watu, hata 1200 ni ile tunaweka, tumehesabu city, sio watu. Ukihesabu watu ile treni la jam mpaka watu wananing'iniaga nje. Na sio uongo tunasema kwa sababu ni kitu ambacho ila eti na kupata kote ajali majeruhi walikuwa ni wangapi? 10. Usipuuzie ndoto unazoota. Umelala usiku unaota Mungu anakuzuia usiende mahali, usipuuzie. Usije ukasema ni mawazo yangu tu. Kuna ndoto sio mawazo yako tu. Unalala unaota wazo la biashara. Mimi nimefikia mahali hata nikilala nikaota mtu ananipa hela. Kama ambapo nachukuliaga serious zile ndoto za mashambulizi, ndivyo ambapo nitaichukulia serious hiyo ndoto ya kupewa hela. Nikiamka asubuhi, kwanza kuanzia confession zangu, ile ukiri wangu. Wachungaji ambao wamekaa na mimi wanafahamu. Nitakuwa nasema tunapokea hela kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nimekaa sina, nitasema tena napokea. Nimeona. Kwa mfano sasa nikwambie, nimeona ndoto mtu ananipa milioni 5. Nimeona. Mimi nimeona. Ila huyo muhusika mwenyewe simfahamu. Ila nimeona ananipa nini? Na nitakuja nikutolee ushuhuda hapa sasa. Imagine. Si nimekueleza ndoto yangu, nitakuja nikutolee ushuhuda hapa. Weza kwako si hauzisemi na uzichukulii kwa uzito. Nitakuja nikueleze hapa. Nakumbuka pia ndoto nyingine niliwahi kumwambia mama wakati fulani. Haya unaona yanaendelea sasa hivi haya, sijui nini, sijui kwa Gmanization, sijui nini. Mimi niliyaota mwaka 2021. Nikuja wakati nimekuja ABC mwanzoni, nimwambia mama, nikamwambia mama, nikamalizia ndoto yangu jinsi ilivyo na vile ilivyo ndio mauzauza yote haya unayaona haya yanaendelea endelea hapa. Sasa bahati mbaya mimi sinaga ile kwamba nabii ameona. Ila baba sasa hivi amenifungua. Nikiona mimi nasema, ha, baba atokee na mambo 10 hapa, mimi hata jambo moja nione nisiseme. Nasema kwa jina la Yesu. Na wewe ukiona sema kwa jina la Yesu. Unaona kabisa eti uko na umekaa mahali, umekaa na rais. Rais mfano mmoja ndoto niliwahi kuota, nikaota nimekaa wakati wa Magufuli, nimekaa niko na Magufuli, niko na rais wa Kenya, niko na rais wa Uganda, tunaongea. Nikasema ile ndoto mimi sikuchukulia kawaida, nikaiandika. Nikajua mimi sina passion na siasa, kwamba nataka kuwa mwanasiasa, hamna. Lakini nikajua tu hao watu kuna siku Mungu atawaleta. Kama Mungu ameanza kunionyesha kwenye ndoto, atawaleta kwenye uhalisia. Yusufu alianza kuona kwenye ndoto ndugu zake wanamuinamia. Hakuichukulia ile ndoto kwa uchache, aliichukulia kwa uzito. Na siku ilikuja walikuja kumuinamia. Na kuombea kila ambacho Mungu amekwambia na ni chema kitokee kwa jina la Yesu. Nasema kitokee kwa jina la Yesu. Nasema tena kitokee kwa jina la Yesu. Ota mpaka wakuite bwana ndoto. Ukiota pia wapashe, wape habari. Nimeona mganda wangu unainamiwa na miganda yenu. Waambie. Ila sio kila ndoto ya kuwaambia. Ila kuna ndoto lazima ufanyeje? Waambie. Sema, sema, sema. Umeota wewe ni waziri. He, huna hata kadi ya chama. Sema. Anza kusema. Anza kusema. Umeota huko bungeni pale, umekaa pale bungeni. Sio bahati mbaya. Wewe katika maeneo yote ya kuota ndoto zako kwenye hii dunia, ni bungeni tu ndio uliopaswa kuota huo usiku. Ulishinda hata kuota huko kijijini kwenu kule au shule ya msingi uliyosoma ambao ulikaa miaka 7 kule. Hiyo ni kweli kwa jina la Yesu. Sema tu ni ndoto tu bwana, puuzia tu, ni ndoto tu, ni ndoto tu. Angalia hapa anasema katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito waajiliapo watu katika usingizi kitandani. Mstari wa 16. Kwa nini sauti ya Mungu inakuja? Ni hapa anasema ndipo uyafunua masikio ya watu. Maana yake ukiwa umelala, kimoja kitu kitakusaidia upate ujumbe wa Mungu. Ukiwa umelala ni masikio yako ya ndani yafunguliwe. Na leo kwa ibada hii tunayafungua kwa jina la Yesu. Nasema tena kwa ibada hii tunayafungua kwa jina la Yesu. Kwa ibada hii tunayafungua kwa jina la Yesu. Nini kinatokea Mungu akifungua masikio yako? Anasema na kuyatia muhuri mafundisho yao. Hili neno mafundisho yao, naomba leo nikuelezee kiufunuo. Ni kwamba inawezekana kuna mambo yako ambayo umeyapanga kuyafanya. Mungu anapokuja, muhuri ni ishara ya kwamba muhuri ni kitu ambacho ni official. Ni official. Ni kitu ambacho tukigongelea au ukiona barua imegongelewa muhuri, ujue barua ni halali na imepitishwa. Si ndio? Si ndio? Imepitishwa. Yaani na waliogonga muhuri wamekubaliana hiyo barua. Kwa hiyo kuna ajenda zako unaweza kuwa ulikuwa umepanga. Na ulipopanga mchana sio ulimsikia Mungu, ulipanga kwa akili zako. Ila usiku unapolala Mungu anakuja sasa. Anakuja kugongea muhuri kwamba hili lifanye, hili lifanye, hili lifanye. Yaani unajisikia wepesi au Mungu anakuambia hili ulikuwa umeanza kulifanya, endelea nalo. Ndio hiyo kutia muhuri.
Mafundisho yao. Mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema ili amuondoe mtu katika makusudi yake. Maana yake Mungu akiona kwamba hiyo mipango yako inakupeleka pabaya, anakuonya kwa njia ya ndoto. Mipango ya Yusufu ilikuwa inampeleka Yusufu pabaya, Mungu akamuonya kwa njia ya ndoto. Anasema na kumfichia mtu kiburi. Alafu mstari unaofuata, kiburi ni kaburi. Kiburi ni kaburi. Mstari unaofuata anasema yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kwa sababu ya kiburi unajiongoza peke yako, una kiburi, unajiongoza peke yako. Yaani kila kitu ni wewe, ni Mr. I know it all. Najua kila kitu. Kila kitu kiambiwa unajua. Mungu akikwambia kitu unajua. Kila unaambiwa unajua. Ukianza kuwa hivyo ni mtu mwenye kiburi. Mungu akikusaidia atakujia kwa njia ya ndoto. Na ukikataa kwa njia ya ndoto, ujue mbele yako kuna kaburi inakusubiria. Anasema nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hiyo usipuuzie ndoto. Sauti ya Mungu pia inaweza kukujia kwa njia ya maono. Hiyo maono hapo sio lazima uwe lala, kuna maono ya waziwazi kabisa. Na maono haya kuna yale mengine ni kama kausingizi ka dakika 1, dakika 2, dakika 5 kana kupitia, lakini unashangaa umeona vitu vingi kwa wakati mmoja. Mnakafahamu kwa usingizi eh? Ka dakika chache afu kishtuka unahisi umelala muda mrefu, ile ukiangalia dakika 5 tu zimepita. Lakini kuna vitu unakuwa umeviona. Mara nyingi hayo yanaweza kuwa ni maono. Mungu anakuchukua, anakuonyesha, anakuchukua, anakuonyesha. Anasema jambo lingine pia ambalo, njia nyingine ambayo inatumika pia kuleta.